Na mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Yanayojiri asubuhi ya leo, ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi ukiwa ni Aprili mwaka 2025. Leo mahojiano yetu aisee, labda tukukuarifu tu kidogo, yanaangazia zaidi pia kando na vile nilivyokuelezea vile vita vya ushuru kati ya mataifa ya Uchina na Marekani ambapo yalianzishwa na Mheshimiwa Rais Trump wa Marekani, na Uchina nao wakasema pia hawalazi damu, watakuwa ni wenye kupandisha ushuru wa bidhaa kutoka Marekani kule na kadhalika. Kando na hayo pia tutakuwa tunaangazia ziara ya rais. Kumbuka Rais William Ruto tayari leo asubuhi amekuwa na mikutano katika chuo kikuu cha Park kama sijakosea, nchini Uchina kule, na kuna mikataba kadhaa imeweza kusainiwa, mikataba ya miradi ambayo tunatarajia italetwa hapa ya kima cha shilingi bilioni 130 kama sijakosea, lakini kulingana na taarifa ambayo nimeweza kuisoma kwa haraka haraka ni kwamba baadhi ya miradi hiyo inakuja hapa, na pia kuna mashirika na makampuni mbalimbali ya Marekani ya Uchina kumradhi, ya uwekezaji ambayo yatakuwa yanakuja hapa nchini Kenya kuendeleza shughuli zao, na hii ni kulingana na taarifa ambayo tumeweza kuipata mapema asubuhi ya leo kutoka kwenye msafara wa Rais William Ruto ambao tayari wanaendelea na mikutano na baadhi ya viongozi kule Uchina. Najaribu kutafuta pia taarifa zaidi kuhusiana na ama tutaangalia baadaye, lakini kwanza wacha niwakaribishe wageni ambao tulionao studio siku hii ya leo. Naye Steven Makesi ambaye ni mtaalamu masuala ya kodi hapa nchini. Karibu sana Steven katika studio zetu.
Asante Ali.
Nafurahi sana kuwasiliana na wewe tena kwa mara nyingine.
Asante. Nashukuru hata mimi kuwa hapa siku ya leo.
Karibu sana.
Ndio.
Niko na bwana mmoja hapa mtazamaji, kwanza acha tu nikuelezee sifa zake. Anafahamu Kiswahili, atatuelezea amekuwa Kenya kwa muda gani ama ukanda wa mataifa ya Afrika Mashariki kwa muda gani. Anafahamu pia kwamba ananiambia na jina la kutoka sehemu ya Bungoma, atatuelezea mwenyewe. Na nimemuuliza swali moja hapa kupitia mwelekezi wangu Kedi, je, unajua kumbe kumbe? Akatuambia hata ashawahi kuwala kumbe kumbe. Bwana Lee, karibu sana katika studio zetu.
Orio mno. Asante sana.
Unazungumza mpaka Kiluya.
Yeah, naipenda utamaduni wa Luhya sana.
Aha.
Yeah, kwa sababu nimefanya mawasiliano na Waluhya sana.
Aha.
Nimekuja kujua Omshereha.
Ala.
Na yeah, nimefurahi kushiriki kwenye kipindi chako.
Ehe. Asante sana.
Yeah, yeah.
Lee Peichun, hilo ndio jina lako, lakini jina la Kenya walikubatiza jina gani?
Yeah, ni jina langu. Yeah, nimejipata Wekesa.
Waitwa Wekesa.
Yeah, inasikika vizuri sana ya maana yani mavuno
Ehe.
hata kwa Kichina inasikika vizuri Wekesa.
Aha.
Yeah. Kwa hivyo
Safi kabisa.
nimeichagua.
Karibu sana katika studio zetu na pia asante sana kupata fursa. Labda tu kidogo, umekuwa nchini ama ukanda wa Afrika Mashariki kwa muda mrefu?
Zaidi miaka 3.
Sasa ni miaka 3.
Yeah, karibu miaka 4.
Aha. Na umejifunza lugha ya Kiswahili?
Nimejaribu. Yeah, ni muhimu kujua lugha kienyeji.
Umejaribu? Ndio.
Yeah, ukiishi hapa, yeah, nataka ku interact na Wakenya wenyeji.
Aha. Ndio. Aha.
Yeah, ni a lot of fun.
Vyema kabisa. Kwa leo tutamruhusu azungumze Kiswahili na neno moja mawili kwa Kiingereza, atakuwa pia ni mwenye kuyaweka ili kupeana taarifa ya kile ambacho tutakachokuwa tunazungumzia. Lakini nitaanza na ndugu Steven.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana mama.
Kwa manufaa ya mtazamaji, hizi ama ushuru ama kodi ambao umewekezwa baina ya mataifa mawili, bila shaka umefuatilia baada ya Rais Trump kuingia na kuweka kodi za hali ya juu sana, hususan kwa bidhaa zinazotoka kule Uchina. Ina athari gani hizi kwa mataifa haya mawili? Kwanza kumbuka na urafiki wa muda mrefu kwa sababu ya kibiashara. Kuna mpaka kampuni ambazo zinafanya kazi kule Uchina ni za Marekani na zinatengeneza bidhaa ambazo zinakuja kuuzwa Marekani na kusambazwa ulimwenguni mzima. Hivi huu ushuru ama kodi hii ina athari gani kwa biashara?
Asante sana Ali, na tuseme kwamba wakati Rais Trump alipochaguliwa kuwa kiongozi wa nchi ya Marekani Kulikuwa na watazamaji wengi wakiangalia kujua atafanya mikakati yapi ya kuhusu vile alivyokuwa akisema Make America Great Again, yani kurudisha ile hadhi na heshima,
Na alafu pia kulikuwa na ule msemo anasema America First.
America First. Sasa ilikuwa ya kutumia mbinu za kiserikali kuhakikisha kwamba nchi ya Amerika imeweza kupata ukubwa katika hii sinema ya ama maswala ya nchi zote za dunia.
Aha.
Na alianza na haya maneno ambayo yanaitwa tariffs, yani ushuru ambayo zinatozwa nchi zingine wakati zinapoleta bidhaa katika nchi ya Amerika.
Marekani.
Kwa hivyo akasema ya kwamba ilianzia Aprili aliposema ya kwamba China itapigwa tarifu za 100%, hiyo ni ushuru wa 100%, alafu baadaye akaja akaongeza 145%. Kwa hivyo kuna bidhaa zingine kutoka China ambazo zinatozwa 245% ushuru wakati zinapotoka China zinapoletwa Marekani.
Ndio. Marekani.
Na hiyo inafanya bidhaa hizo kuwa na bei yake zinapouzwa pale Amerika, bei yake inapanda zaidi na inafanya zile bidhaa ambazo zimetengenezwa pale Marekani kupata nafuu kwa wananchi wa Marekani wanaweza nunua kwa bei nafuu kulingana na zile bidhaa ambazo zimetoka Uchina.
Uchina. Ndio.
Na hayo yote yamefanya China yenyewe ikaamua ya kwamba haitawachwa kando. Pia watafanya zile zinaitwa retaliation, yani kulipiza. Iwapo utatutoza ushuru wa asilimia hii, sisi pia tutakutoza nawe. Na pia bidhaa kutoka Amerika zinazoenda huko Uchina sasa zinatozwa ushuru wa hali ya juu ili kuhakikisha yani wameleta ile vita ambavyo wanavyo kati yao ya ushuru. Sasa ni jambo ambalo linazungumziwa na nchi zote. Kando na hayo pia imekuwa ilikuwa kwa sababu ukiangalia, mimi mwanasheria wa masuala ya kiuchumi, na kawaida inaonekana kwamba unapotoza mtu ushuru fulani lazima utoze wengine.
Ndio.
Hauwezi toza mtu mmoja alafu utakuwa umekiuka sheria ambazo zimewekwa za kidunia ya kwamba lazima kukuwe na ile inaitwa uniformity labda ya kusema unapotoza ushuru sio ati nchi moja peke yake ambayo unaipatia ushuru, pia zingine.
Ndio.
Sasa Trump akaamua kwa sababu wao wameona ya kwamba kuna nchi nyingi sana zinatoza bidhaa kutoka Amerika ushuru mkubwa, sasa wao pia lazima watoze nchi zingine za Kiafrika pia. Na hapo ndo sisi tulipatikana tukatozwa 10%.
10.
Kuna nchi zingine kama Lesotho ziligongwa 50%, Madagascar 47, kuna nchi kama Afrika Kusini 30%.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha wao wanapopeleka bidhaa kule zinatozwa. Kenya tunapeleka majani chai, tunapeleka nguo, tunapeleka maua.
Nguo, maua. Ndio.
Hizo zote sasa zilikuwa zimewekewa 10% kama ushuru zaidi ya vile walikuwa wanatozwa hapo mbeleni.
Tutakuja hapo tushike baadhi ya mataifa mengine na tuone athari zake hasa hapa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Asante kwa kuyataja mwisho mwisho, lakini ndugu Lee, karibu sana.
Asante.
Unaonaje ushuru huu ambao mumepigwa nyinyi kama Uchina na pia mumerudisha?
Yeah, nataka kuongeza kwa kusema kwa kujadili kuhusu kasoro ya biashara kwa upande wa Marekani, kwa sababu serikali ya Trump ametumia sababu kutoa ushuru kwa China na nchi nyingine.
Aha. Ndio.
Marekani amelenga biashara ya bidhaa halisi tu, lakini inahitaji kuangalia picha kamili. Nataka kusema kwa miaka mingi Marekani imekuwa na ziada ya biashara ya huduma. Huduma inajumuisha nini? Elimu, utalii, benki na bima. Kwa mfano mwaka 2022 au 2023 ilikuwa na ziada ya biashara ya huduma kwenye thamani ya dola bilioni 29.
Aidha, kampuni ya Kimarekani nchini China zinauza bidhaa tengenezwa nchini China, bidhaa kwenye thamani ya bilioni 480 dola, bilioni 480 ikilinganishwa na bilioni 70 ya bidhaa iliyouzwa na kampuni ya China nchini Marekani.
Ndio. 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 Dola. Ndio. 80. Marekani.
Ni complicated, eh?
Ndio, ndio.
So ukihesabu yote biashara ya kati ya China na Marekani iko sawa sawa, iko karibu katika mizani.
Marekani. Ndio.
So kwa hivyo tunadhani sio haki kuweka ushuru kwa sababu ya the so-called deficit, trade deficit.
Kuweka ushuru. Aha.
Unahitaji kuangalia picha kamili.
Unataka kutuambia kwamba Marekani wangekaa chini zaidi wakaja na fikra za namna ya kuimarisha biashara zao Uchina kama vile Wachina wanafanya biashara Marekani?
Ni kweli Ulaya na Canada na Australia zote zime lalamika kuhusu kasoro ya biashara ya huduma.
Ndio.
Wako na shida sawa sawa.
Ndio.
And China umejua tayari imechukua hatua kali kupigana. And Wachina wanasema unge piga magoti, unge nyanyaswa hata zaidi.
Aha.
Utahitaji, kwa sababu ime tishia kuharibu mfumo wa biashara wa kimataifa.
Biashara. Ndio, ndio, ndio.
Yeah, let alone individual countries.
Aha.
So ni hatari sana.
Nitakuja hapo kwenye athari zake kwa biashara ya kimataifa, lakini Steven, athari zake kwa biashara ambayo tunaofanya, Kenya ikiwa mojawapo ya washirika wakuu wa biashara, mali nyingi inatoka Uchina inakuja kuuzwa hapa. Je, kuna athari zozote kwenye vita hivi ambavyo itaathiri mataifa ya Afrika kwa bidhaa za kutoka Uchina?
Bidhaa kutoka Uchina sioni kutakuwa na athari kubwa zaidi, na jambo ile athari labda unaweza isema ni kwa wale wa Kenya wa ndani ama Waafrika wa kusema ya kwamba kwa sababu China itakuwa imekosa nafasi ya kuweza kuuza bidhaa kule Marekani, itaamua sasa kupeleka bidhaa kwa nchi zingine za Kiafrika, na inaweza kusemekana kwamba kunaweza kuwa na ile ambayo inaitwa dumping, yani bidhaa nyingi zaidi zitaweza kupatikana na kuingia katika nchi hizi za Kiafrika na kuweza kupunguza ile haja ya nchi hizi kuweza kuwekeza katika sekta za kuongeza processing ya bidhaa.
Zingine? Ndio.
Kwa hivyo inaweza fanya athari hiyo ndio inaweza kuwa kuu, kwa sababu sasa itakuwa ya kwamba vitu kama nguo ambazo zimekuwa zikiundwa na Waafrika kuuza katika nchi za kigeni kama Amerika, na sasa vile wametozwa hiyo ushuru, inafanya sasa nchi hizo sasa zianze kusema basi hizi sekta zetu za kutengeneza nguo ziwekwe kando, tuanze kuleta nguo ambazo zinauzwa kwa bei ya chini kutoka China zianze kuingia katika.
10%.
Ni mambo tofauti, na sisemi haya ndio yatafanyika, lakini athari kama hizo ndo zinaweza tokea iwapo itafika.
Ndio. Je, faida ipo? Ndio hizo athari tumeziona. Kuna faida yoyote labda mataifa ya Afrika wataweza kupata kutokamana na vita hivi? Maanake unajua wapiganapo fahali wawili nyasi zinaumia, lakini kuna faida fulani pia inapatikana.
Tayari kuna faida. Uchina tayari imechagua nchi 33 ambazo tayari wameondolewa ushuru ambazo ya bidhaa ambazo wanazozipeleka nchini China. Nchi hizo 33 ni zile zinaitwa least developed countries.
Na Kenya iko katika orodha hiyo. Sisi tulipanda tukawekwa middle income country.
Ndio.
Kwa hivyo nchi kama Tanzania, Uganda na tofauti tu, Djibouti zinapata nafasi ya kupeleka bidhaa zao huko Uchina bila kutozwa ushuru wowote.
Ndio.
Na kando ya hayo tumeona Rais William Ruto tayari ameingia China. Kuna mazungumzo mengi yatakayozungumziwa na moja kati yapo ni hayo ya kuhusu biashara. Tayari unaona kuna kiwanda ambacho kitafunguliwa kule Fujian, China, ya kuhakikisha kwamba bidhaa zetu za chai zinazopelekwa huko Uchina zinapata nafasi ya kuwekwa vyema ili kuweza kufunguliwa soko zaidi katika huko China.
Uchina.
Kwa hivyo utaona nchi nyingi za Kiafrika zikijaribu kupanua ile nafasi ya kufanya biashara na nchi kama China, kwa sababu tayari sasa China itaona ya kwamba itakuwa ni ile most friendly nation kwa nchi zote za kidunia, zitaanza kusema ya kwamba tunataka kuzungumza na China. Lakini pia wakati hawa wawili wanapopigana, kuna haja kuu ya kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zimepanua biashara ambazo zinafanya kati yao. Na hili ni jambo ambalo iwapo hii AU itachukua nafasi hii ya kusema ya kwamba wakati huu inafaa tuanze kujiuliza, je, kuna haja kuu sana ya kutafuta kuuza katika hizi nchi zingine, na ile biashara ambayo tunaifanya sisi wenyewe kwa wenyewe haijatosha na inafaa kupanuliwa zaidi na kuhakikisha kwamba tumetoa ushuru ambazo ziko katika baina ya nchi za Kiafrika moja na nyingine, na kuhakikisha kwamba tumefanya trade kati yetu na hizi nchi zingine za kijirani na kuhakikisha kwamba tumepanua uchumi huu. Lakini kusema ukweli ya kwamba tayari itakuwa ni jambo kuu iwapo, nashukuru Trump amechukua muda, ametupatia nafasi mpaka Julai tarehe 9 kupumua ili kuweza kuhakikisha kwamba nchi tofauti tofauti zinaweza zungumza na Amerika kuhakikisha kwamba wametatua na kuweza kupata mikataba ya kuweza kupata nafuu katika zile ushuru ambazo zinazotozwa.
Ushuru. Vyema kabisa. Bwana Lee, naja kwako kwa sababu ya huu mjadala wa faida tunazopata Afrika. Lakini kabla ya mjadala huo, wakati ushuru huu ulitangazwa na Marekani kupitia Rais Trump, hisia za wafanyabiashara wa Uchina walikuwa wanahisi vipi?
Ikielewa ndugu wangu vizuri, nataka kusema biashara kati ya China na Kenya
Marekani na Kenya.
ni kweli bidhaa zilizouzwa na China nchini Kenya ni kubwa, lakini naamini China haitafuti ziada ya biashara na Kenya.
Ndio.
Lakini ni imeamliwa na nguvu za soko. Tunapaswa kubali bidhaa kutoka China iko na bei nafuu, ina benefit wa Kenya. Wakati huo huo China imejaribu kufungua soko yake. Na kumbuka parachichi freshi na nini na vyakula vya baharini, samaki vimekuwa bidhaa mpya kuingia soko la China
Ndio. Samaki. Ndio. La Uchina kutoka hapa Kenya.
kutoka hapa China, kutoka hapa Kenya wameuzwa, wamesafirishwa nchini China.
Ndio. China, ndio.
So ziada iko, lakini inawasaidia wa Kenya kuwa yeah.
Pande zote kujiendeleza. Lakini tuje kwenye hili swala, hisia za Wachina wenyewe. Najua kule kuna wafanyabiashara wakubwa sana wenye makampuni makubwa. Wakati hizi ushuru ulivyowekwa, walifikiriaje wao? Hisia zao zilikuwaje? Serikali ilisemaje?
Yeah, wafanya biashara inayohusika na Marekani kwa trade wako na wasiwasi lakini vita vya ushuru sio mpya. Tangu Enzi wa kwanza wa Trump
Ndio.
alipoanzisha vita vya trade,
Ndio.
wafanya biashara wa China walianza kutafuta washirika wa biashara katika maeneo mengine, nchi nyingine. Na wanaamini serikali ya China inachukua hatua kuwasaidia kutumia uwezo wa soko la ndani na soko la nchi nyingine. Kama ziara ya Ruto sasa inasaidia kuimarisha
Ushirikiano.
uhusiano wa trade, wa biashara.
Ndio. Ndio. Labda tu nikufahamishe ziara yenyewe kwa sasa, kile ambacho kulingana na nadhani niliweza kutumia ile ripoti ya rais alichokizungumzia leo. Baadhi ya mambo ambayo ametia saini ni kuweka zile special zone Kikambala kule Kilifi, viwanda vitaimarishwa zaidi na ni hali ambayo itapelekea uzalishaji wa nafasi za kazi. Pia kuna kampuni ambayo itakuja hapa kuhakikisha kwamba inaimarisha uzalishaji wa vyuma kupitia madini ambayo yako katika maeneo haya. Hapa kuna tarajiwa kuwepo na zaidi ya nafasi za kazi 7,000 kama sijakosea. Hii ni taarifa ambayo imesomwa leo asubuhi mapema sana na rais. Pia ametia mkataba kuhusiana na masuala ya usafirishaji, kumaanisha kwamba huenda miundombinu ya Kenya ikaimarishwa zaidi. Kuna kampuni zitakuja, ni baadhi ya mikataba ambayo imetiwa, na ikiwemo pia kwenye swala la kilimo ambalo umetaja, parachichi zitakuwa zinapelekwa kule na samaki na kadhalika, na pia bila kusahau utengenezaji wa nguo ambao pia sasa zitakuwa zikitengenezwa na kupelekwa maeneo yale. Manufaa haya yote kwa mataifa haya yote yanaimarisha vipi uhusiano wa Kenya na Uchina?
Sikuelewi ya sentensi ya mwisho.
Manufaa haya, biashara hizi ambazo mikataba imetiwa saini, inaimarisha vipi zaidi uhusiano wa Kenya na Uchina?
Yote. Na, nataka kusema ushirikiano kati ya nchi hizi mbili ita benefit nchi yote, nchi mbili. Nimefurahi kusoma habari kwa Star ya hivi karibu sahi
Gazeti la leo.
ya mawasiliano makabiliano yamesainiwa mjini Beijing.
Ndio. Makubaliano.
Makubaliano
Sio makabiliano, makubaliano.
Yamesainiwa kwenye thamani ya dola bilioni 1
130.
Kwa
Miradi yote.
Kenyan shillings. Nasema dola ya
Aha, ndio ndio.
bilioni 1.
Ndio ndio.
Wa China na serikali ya China inakaribia Ruto, ziara ya Ruto sana. And ni ziara ya kwanza kwa viongozi wa Afrika nchini China tangu Septemba mwaka jana, ambapo mkutano wa kilele wa FOTEC ilipofanyika Beijing.
Ndio. Ndio. Kulikuwa na mkutano mkubwa. Ndio, ndio, ndio. Aha, aha.
Na nadhani mawasiliano sijaona details wa
Mikataba.
mikataba, lakini nataka kuona uwezaji wa kwa katika ujenzi wa
Aha. Uwekezaji. Aha, uwekezaji.
miundombinu kama reli na barabara nchini Kenya.
Barabara, ndio. Ndio.
Sasa tumekuwa na reli kutoka Mombasa na Naivasha.
Ndio.
Inabidi i extended kwa Malaba, alafu kufika nchi nyingine kama Uganda na DRC. Iki extended itafanya kazi vizuri zaidi. Inasaidia bidhaa, regional integration. So ni muhimu sana. So miundombinu, ufadhili wa miundombinu. Nataka kuona pia wabiashara wa China wanaweza kuisaidia Kenya kutengeneza bidhaa kwenye thamani inayoongezwa, value added products, ili kuweza ku reach, kufika nchi nyingine za Afrika na China.
Value added products, yeah. Okay.
So.
Vyema kabisa kwa hilo. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporudi, ndugu Mwakesi, tutaingia zaidi kwenye hizi ushuru, hivi vita na namna ambavyo Kenya hivi sasa tuko Uchina tunapozungumzia, na kuna mambo mengi, mikataba mingi nitakuelezea ambayo inaendelea kutiwa saini hapa. Tumepata tu huu mmoja ambao ni shughuli ambayo imefanyika leo katika chuo kikuu nadhani cha Park nchini Uchina kule, lakini tutaangazia pia mataifa mengine na namna ushuru umeutaja Lesotho, Tanzania na mataifa mengine Afrika Kusini, namna ambavyo wataathirika vipi na ushuru huu, na je, ni fursa kwa Afrika kujitokeza na bidhaa zake sasa kuanza kuuza ama kuendelea kuchukua kutoka Uchina na vitu kama hivyo. Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi hiki cha Yanayojiri. Tunakwenda kwenye pumziko fupi tu, lakini tutakuja tuje tuendelee na mjadala wetu kuhusiana na vita hivi vya ushuru baina ya Uchina na Marekani na faida ambazo zinapatikana kwa mataifa ya bara la Afrika na hata ulimwengu. Je, ule wigo wa kuendeleza biashara, fursa zipo hasa wakati kuna makabiliano kama haya? Lakini kwa upande mwingine pia naomba nikukumbushe tu kwamba katika masaa kama 8 yaliyopita Marekani kidogo ameonekana kulegeza kamba kuhusiana na ushuru huu ambao umewekea Uchina. Je, wataushukisha? Usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili, ikiwa ni saa 6:03 saa za Afrika ya Mashariki, siku hii ya Jumatano ya tarehe 23 mwezi ukiwa ni Aprili 2025. Tunaendelea na taarifa zetu za yanayojiri kabla ya kuendelea na mahojiano kuhusiana na tofauti hizi za ushuru kati ya mataifa ya Uchina na hata Marekani na athari zake ambazo zinashuka mpaka huku chini. Maanake Kenya ni mmoja wa wafanyabiashara wakuu kati ya Uchina na vile vile Marekani. Marekani tunapeleka nguo, Uchina kule tunapeleka maparachichi na kadhalika. Kwa hiyo hizi tofauti zao, yani tunataka kuona athari yake hapa nchini Kenya. Lakini kabla ya kuendelea, kwanza nataka pia nikuarifu kwamba tunafuatilia taarifa kuhusiana na ile taratibu ya mazishi ya Papa Francis kule Vatican katika kanisa la St Peter's Basilica, ambapo hivi sasa kama unavyoziona picha tayari waumini wa Katoliki na viongozi wengine wakuu ambao wamealikwa wako sehemu ile ya kanisa la St Peter's Basilica na wanautazama mwili wa mwenda zake Papa Francis ambaye alifariki mapema siku ya Jumatatu. Na kitakachoendelea hivi sasa, unaona orodha ni ndefu ile, watu ni wengi wanaingia polepole kumwona, wanapewa fursa ya kumwona, alafu baada ya hapa atakuwa ni mwenye kurudishwa katika sehemu ambayo alikuwa amehifadhiwa nyumbani kwake iliyoko sehemu ile ile ya pale Vatican, ambapo alikuwa anaishi pamoja na watawa ambao wamekuwa karibu nao kwa sana. Alafu kesho tutaambiwa ratiba itakayofuata, lakini kukukumbusha tu ni kwamba mazishi yatakuwa ni siku ya Jumamosi kati ya saa 4 na saa 5 saa za Afrika ya Mashariki, na kuna viongozi wengi wakuu hapa Ulimwenguni tayari wamethibitisha kupokea uwalishi wa mazishi yale, na watakuwa ni wenye kushiriki kwenye shughuli hiyo ambayo itaanza mwendo wa asubuhi kule Roma, Italia. Alafu mwendo wa saa 4 ama saa 5 hivi ndio tunaarifiwa kwamba watakuwa wamekamilisha ratiba yote na sasa watakuwa ni mwenye kumstiri Papa Francis katika kulingana na matakwa yake yeye mwenyewe. Alafu pia katika siku 9 kutakuwa na siku za maombolezi katika jamii ile ya Wakatoliki, na pia katika siku hizo basi pia ule mchakato ambao unaotarajiwa wa kumteua papa mwingine tayari umeanza, lakini tutajua katika siku hizo namna ambavyo unavyoendelea mpaka ambapo siku ambayo utakuwa ni wenye kushuhudia moshi mweupe ukitoka kwenye kile chimni, maeneo ambayo watakuwa wametengwa wale makardinali, na kutakuwa na mambo mengi yanayoendelea katika kuhakikisha kwamba nafasi ile inajazwa haraka iwezekanavyo. Kwa sasa hakuna kiongozi katika kanisa la Katoliki, wako katika shughuli ile ya maombolezi, na baada ya mazishi basi moja kwa moja mchakato ule utakuwa ni wenye kuanza. Kama unavyoona picha hizo kutoka maeneo ya Vatican, kanisa la St Peter's Basilica, wenyeji pamoja na wageni wengine ambao ni waumini wa Katoliki pia wanakuwa ni wenye kutazama mwili na kuupa buriani ya mwisho. Naam, baada ya kukuarifu tuna taarifa hizo, acha tuendelee na taarifa zetu hapa tukiwa tuko kwenye mahojiano ambao tunaendelea kuangalia athari za ushuru ambao umeweza kutangazwa Marekani na umeleta mchakato na hisia tofauti, na pia athari zake zinakuja mpaka mataifa ya Afrika ambao pia wanafanya biashara mataifa haya mawili. Hivi sasa nataka tuje kwa Steven pale ambapo nataka nishikilie pale ulipoachilia. Bado tunazungumzia hizi athari kwa mataifa ya Afrika, na uliachilia kwenye kutaja baadhi ya mataifa namna ambavyo yamewekewa pia ushuru. Umetaja 50% Lesotho, Afrika Kusini nafikiria 30% kama sijakosea.
Afrika Kusini.
Hivi inapelekea kwamba biashara zao kule zitaathirika vipi na ushuru huu ambao umekuwa ukiongezwa? Kenya najua ni 10% na mara nyingi unakuta naathiri sana katika ule mpango ambao ulioko wa AGOA.
Kwanza jambo ambalo la kusikitisha ni kwamba kuna athari kuu ambayo imetokea wakati nchi kama Lesotho ilipotozwa ushuru wa 50%.
Ndio.
Ilionekana mara moja kwamba kuna wafanyikazi wengi ambao walikuwa wanafanya kazi katika hii sekta ya ushonaji wa nguo na mambo kama hayo kuathirika.
Ndio.
Watu inahesabika kama watu taslimu 30,000 wanaweza kukosa kazi zao na mapato yao kutokana na ushuru huu kuwekezwa katika sekta hiyo. Na ni jambo la kusikitisha kwa sababu kuweza kuuza bidhaa hizi katika nchi kama Amerika ni jambo ambalo linasaidia jamii nyingi, wafanyabiashara wengi kujikuza manyumbani kwao. Na iwapo bidhaa hizo zitafika kule Amerika na bei yake kuwa ya hali ya juu zaidi, basi wanunuzi watapungua na bidhaa zingine kutoka nchi zingine ama zile ambazo zimetengenezwa Amerika ndo zitapata faida zaidi ya kununuliwa kuliko zile za Kenya. Kenya tumeweza kuuza bidhaa milioni 737 za kidola za Kiamerika huko Amerika. Kwa hivyo iwapo tutabakishiwa tarifu hii ya 10% inaweza kuathiri pakubwa zile fedha ambazo sisi kama Wakenya tunaweza zipokea kutokana na mauzaji ambayo tunayafanya pale Amerika.
Marekani.
Umetaja jambo la AGOA.
Ndio.
AGOA ni mkataba ambao uliwekwa kati ya nchi za Kiafrika na Amerika na zinashika sekta nyingi kabisa, haswa za ukulima na pia hizi za nguo ambazo textiles ambazo tunaziuza kule Amerika. Na mkataba huu unaenda kuisha Septemba mwaka huu.
Ndio. Ndio mwaka
Na tayari tulikuwa tumeanza mazungumzo kati ya Amerika na Kenya mwaka 2020 tulipojaribu kuweza kuweka mkataba kati yetu na Amerika ya biashara huru, lakini sasa hiyo ikakuja ikasimamika kidogo, lakini nimeona kwamba Trump mwenyewe wameamua kwamba watarudia mazungumzo hayo na Kenya ili kuweza kujaribu kutafuta mkataba.
Mazungumzo kweli. Umeyafuatilia sana hayo.
Ndio.
Naona ni kama bado wanataka huu mkataba uendelee.
Wanataka mkataba huu uendelee na itakuwa ni vyema kwa sababu mkataba huu utatusaidia sisi kuhakikisha kwamba bidhaa zetu ambazo zinaenda Amerika ziweze kuendelea. Lakini ni muhimu sana kwa sababu hizi nchi ambazo zimeathirika na hizi ushuru huu ambao umetozwa nchi za Kiafrika, ni muhimu sana nchi hizi kuweza kukaa kwa pamoja na kuweza kutafuta namna ya kuweza kufanya zile negotiations ama mazungumzo haya na Amerika na hata Uchina wakiwa na umoja, kwa sababu hii ni jambo ambalo nchi nyingi zimezoea kufanya mikataba nchi moja baina nyingine, lakini inatufanya sisi tuwe katika hali mbaya sana ya kimazungumzo na inatuadhiri vibaya. EU pale wale watu kutoka Ulaya wana negotiate wakiwa nchi kwa pamoja, sauti moja.
Ulaya wako pamoja, sauti moja.
Nchi 27 zinashikana na zinasema iwapo utakuwa ukizungumza nasi, iwapo utakuwa ukitoza ushuru, mazungumzo yetu yatakuwa yakiwa namna hii.
Ndio
Lakini Afrika kila mtu anaenda kivyake. South Africa itaenda kivyake, Kenya ataenda akijitetea mwenyewe na
inasikitisha. Nataka hapo hapo kwa kutokuwa na umoja wa bara la Afrika una athari zake katika biashara.
ndio.
Hapo ukizingatia 30% ambayo imetozwa nchi kama Lesotho, naja huko sana 50% Lesotho, 30% Afrika Kusini.
50. Ya South Africa.
Upande wa madini, kuna madini mingi ambayo yanapata biashara yake sehemu za bara ya Ulaya na hata sehemu za Marekani. Hapa nazungumzia almasi, na nafikiri wako na aina moja almasi iliyo nzuri sana Lesotho pale. Hii itaathiri vipi biashara? Ina maana kwamba itabidi watafute soko mengine katika kuhakikisha kwamba mauzo yanaendelea.
Ni jambo haswa katika masuala ya madini, ni jambo ambalo lazima litakuwa ni la kuangaziwa zaidi. Lakini pia nimeona ya kwamba Bwana Trump anatumia ushuru hizi ambazo anazitoza nchi tofauti tofauti ili kuhakikisha amepata zile nafuu anapozungumza na nchi tofauti tofauti ili kupata nafasi ya kupata madini yao katika asilimia ambayo inawasaidia wao. Kwa hivyo utapata kuna mazungumzo yamefunguliwa na nchi kama Democratic Republic of Congo ili kuweza kutafuta na mbinu wanaweza pata madini hayo ya Kiafrika kwa bei rahisi. Na naona ni kama ni mfumo ambao utatumika sana, na ndio maana tunahimiza itakuwa ni vyema iwapo hawa marais wa Afrika washikane kwa pamoja, waseme usizungumzie huyu kwa sababu ana madini fulani ambayo unahitaji, na kwa hivyo utampatia ushuru wa chini, na nchi hizi zingine ambazo haziwapatii madini ya kutosha, sasa wewe unawatoza zaidi kwa sababu zile bidhaa wanazoziuza katika nchi zenu, iwe ni Amerika ama iwe ni Uchina, unawapatia tofauti. Na ni mambo hayo yamekuwa yakituadhiri sisi. Tunataka tuwe na usawa wa Kiafrika, kwa sababu iwapo kutakuwa na usawa vile wanavyoangaziwa kama nchi tofauti za Kiafrika, basi itakuwa ni rahisi sana nchi hizo kujikimu vile wanavyoweza na kuweza kuwekeza zaidi katika sekta ambazo zitasaidia sisi wananchi wa bara la Afrika, na pia kuhakikisha kwamba zile sectors ambazo zinaweza kuweka processing ama kuongeza thamani ya bidhaa ndio itawezeka kufanyika katika nchi hizi za Kiafrika.
Value. Yeah. Nchi hizi vyema kabisa. Asante kwa kuelezea hivyo, umeelezea vizuri na athari zenyewe, hususan tukiangazia Afrika ni bara ambalo rasilimali zake ni zile ambazo yani zinatolewa tu vile ziko na kunda zinafanyiwa kazi kule katika hayo mataifa, na unakuta thamani inaongezwa, lakini thamani yenyewe haishuki huku chini.
Haishuki, hatuipati.
Ndugu Wekesa, naomba nikuite hivyo. Sasa turudi kwa Uchina. Umesikia faida hizi zote na labda even wafanyi biashara kule wanaelewa na wamejipanga vyema, maanake unapoona kampuni kama za kutengeneza vifaa kama simu, unakuta rasilimali yake kuu inatoka Afrika baadhi. Kuna vifaa, kampuni ambazo zinatengeneza simu, magari na kadhalika, rasilimali yake inatoka hapa. Hivi kuna fursa labda mumeziona pia labda kutokamana na vita hivi vinavyoendelea, ukiangalia maisha ya baadaye, biashara ya baadaye nchini Uchina na namna ambavyo mtanufaika pamoja na haya mataifa, kuna mazungumzo yoyote labda wafanyabiashara kule wameanza kuhisi kwamba tuanze kuangalia mbinu zingine za kujiimarisha ili tusije tukajikuta pabaya kutokamana na vita hivi?
Nimeongea kuhusu response wa wafanyabiashara wa China kuhusu mgogoro wa ushuru dhidi ya Marekani.
Hisia za hiyo ya ushuru.
Nataka kusema Yeah, serikali ya China ime given tit for tat responses.
Ndio.
Haitaki kujisalimisha, ku yield
Na matakwa ya Marekani.
Marekani.
Ndio.
Yeah. Ya watu wa kawaida wanaiunga mkono serikali ya China. Ukisoma posts andikwa na watu wa kawaida nchini China, wanaiunga mkono sana. Tunasema inaonekana kama serikali ya Trump anataka kuslap you,
Piga
kupiga makofi, lakini alikuwa na silaha mikononi, in hands, na kusema usi respond, usifanyi kitu
makofi.
Lolote.
chochote, just to accept it. Ukisema hapana, ata slap you kwa second time. So no, sio haki. This is bully. Ni kitendo cha kudhulumu.
Maonevu.
So kwa hivyo Wachina hawataki kujisalimisha.
Aha.
Na kubaliana na rafiki wangu sana akisema Waafrika wanahitaji kukuwa na sauti moja.
Steve, ndio. Sauti moja.
Ni kweli ya kama nchi za Ulaya. Na sasa jumuiya ya kimataifa na China zinapaswa kuongea na sauti moja pia. Kwa sababu yeah, this is an act of bullying. Ni kitindo, no, nasema act,
Kitendo.
Kitendo.
Kitendo ya kuwanyanyasa yeah, mataifa.
Mataifa mengine. Aha.
So kwa hivyo tunahitaji kurally kupigana na ushuru, mgogoro wa ushuru.
Wakati huu ushuru sasa umeletwa, imekuwa ni gumzo nchini Uchina, na Wachina wengi kama wanavyozungumza wametoa hisia zao pia.
Yeah, imefikia 240, asilimia 245.
240%. Ndio. Ina maana pia serikali ya Uchina inajaribu kusaidia wawekezaji wake wa China wenyewe kutafuta biashara zingine kando na kutegemea tu Marekani.
Inachukua ziara ya Ruto ni one example where China inajaribu kuimarisha uhusiano na nchi nyingine.
Ndio. Aha. Mataifa mengine.
Inabidi kwa Kenya ya Marekani imetishia kuweka asilimia ushuru wa asilimia 10. Lakini Kenya inategemea uuzaji wa bidhaa nchi na China as well. So nchi hizi mbili zinahitaji ku strengthen ties, ku set up an example of international jumuiya ya kimataifa ku join hands for their own benefits, kwa maslahi ya watu wa nchi hizi.
Kimataifa. Aha. Okay. Kabla sija kuacha upande wako niende kwa Mwakesi, Steve, kuna mambo mengine ya msingi. Kenya, tuseme Uchina imekaribisha wafanyabiashara kutoka Marekani kuja kutengeneza bidhaa zao kule. Kweli urongo? Bidhaa kama za Apple, Zinatoka Uchina kule na zinakuja kupata soko lake kando na Marekani na mataifa mengine. Je, kwenye mataifa mengine Uchina inakubali raia wake wengine kwenda kule pia kuweza kuwekeza nchini Uchina licha ya kwamba idadi ya watu ni nyingi sana?
Idadi ya watu nyingi.
Uchina idadi ya watu ni nyingi, lakini nafasi za mafursa za biashara za uwekezaji ni chache sana kwa watu ambao si raia wa Uchina kwenda kule. Unanifahamu? Fursa za biashara kwa raia ambao si wa China kwenda Uchina kufanya biashara zikoje?
Kwa Kiingereza.
Foreign investors
Foreign investors in China, are they welcomed?
going to China.
Oh, definitely. Bila shaka.
Kuwekeza, kutengeneza viwanda kama vile wanavyokuja hapa kutengeneza viwanda.
Nchini China. Oh, yeah, definitely, kwa bila shaka China inakaribisha uwekezaji wa kutoka nje kama yeah, kampuni kubwa kama Apple, even chain stores. So yeah, inaitisha uwekezaji wa kimataifa ya kuja China.
Kutoka nje. Na bidhaa zake zinauzwa pale pale China ama zinasukumwa pia katika masoko mengine ya nje?
Yeah, soko la Marekani linakabiliwa na changamoto sasa, lakini mzungumza ni muhimu. Mlango wa kufanya mazungumzo inakabiliwa, inafunguliwa, lakini China inadhani funguliwa inaweza nasema mazungumzo yanaweza kutokea, lakini inabidi yatokee chini ya kanuni ya usawa na heshimu.
Majadiliano.
Yeah, usawa na heshimu, equality, heshima, equality na respect.
Heshima. Respect. Naam.
Unaweza kuona Wachina wanasisitiza kwa Kichina
Usizungumze Mandarini, zungumza Kiswahili ama Kiingereza.
just ya ni muhimu sana, unahitaji ku, the justice, yeah, haki, a sense of justice is more important, even if we suffer, that's very important, and that's what the international community, I think, have really have seen it already.
Haki. Vyema.
Lakini kwa practical reasons, wanahitaji ku be flexible, ku make compromise.
Lakini unajua pia ningependa kuhimiza kwa sababu wewe umetoka huko Uchina na umekuja hapa umekula umusala, na nakuulize hivi, ikiwa Wekesa ama Nzai ama Mwashikadi aamke leo aende sema anafungua kibanda cha chakula kule Uchina, atapewa nafasi afungue kibanda chake cha kuuza chakula awapikie Wachina wale chakula cha Kiafrika?
Afrika.
Inawezekana? Will they be allowed to open a small food store in China? Because kuna utata kwa sababu Waafrika wakisema wanataka kwenda Uchina kwenda kufungua kibanda cha kuuza samaki na chakula ugali, wataambiwa hiyo haiwezekani. Lakini hapa watafungua Chinese restaurant na waambie Waafrika waje wale. Ingekuwa vyema kama tungetafuta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba tunapoleta Wachina kuwekeza katika nchi ya Kenya, Wakenya wanaweza pewa nafasi pia kwenda kuwekeza kule kwa zile biashara ndogo ndogo, kwa sababu Wakenya sio ati wako na biashara kubwa kubwa, lakini tunataka pia tupewe nafasi ya kwenda kuuza peremende katika barabara huko China.
Barabara.
Ya, kuna mambo mengi yanayo paswa kujadiliwa kati ya serikali ya China na Kenya.
Kenya.
Na kwa hivyo President ya Rais Ruto yuko nchini China kufanya mazungumzo na yanaomba ya maswala Yataweza kusuluhiwa, kupata suluhisho.
Suluhishwa. Ndio.
Hata mara ya kwanza sasa yakishindwa, yeah, tutaendelea kujadili, yeah, kwa mustakabali.
Na mazungumzo. Vyema, vyema. Li, katika kumalizia malizia mjadala wetu, labda ndugu Steven, huu mgogoro ni kama utaendelea. Suluhu ni ipi hapa sasa? Je, watu wakae tena chini kuja kuangazia masuala ya kodi na tuweke hisia kando, ama tufanywe nini? Maanake mvutano huu bila shaka unaathiri mataifa mengi sana kibiashara na kodi.
Na ni muhimu Rais Ruto alipokuwa akihutubia hiyo University ya Peking amezungumzia kwamba ni muhimu nchi za zinaitwa za kusini ziweze kuzungumza kati yao na weze kutafuta mbinu ya kuweza kuona vile watazungumzia maswala haya ya ushuru ambayo yanatozwa na nchi tofauti tofauti na vile yanavyoathiri bara la Afrika.
Ndio.
Ni muhimu zaidi Rais Ruto asiende kipekee akizungumza maswala haya. Ni muhimu arudi tena, watafute wenzake, mandugu zake ambao wako katika bara la Afrika, waketi kule Addis Ababa, waweke mkataba kati yao ya kuhakikisha kwamba wanapozungumzia nchi hizi za Marekani, wanapozungumzia Uchina, wanapozungumzia European Union, hawaendi kipekee, kwa sababu hili ni jambo ambalo walipoona kwamba wanaweza zungumzia nchi moja na kuacha nyingine kando, walipatia nafasi hao watu ambao wametoka katika hizi nchi tofauti kama Amerika kuweza kuzungumza kwa kipekee kutumia nchi fulani na kuweka wengine kando. Ni muhimu sana hawa rais wa Kiafrika wapate himizo kutoka kwa wananchi, kutoka kwa wale wabunge wote wa bara la Afrika kuweza kuwaambia kwamba ketini kwa pamoja mzungumze. Wakati unapoitwa na Trump unasema niko na mandugu zangu 53 ambayo nataka niwaite tuje kuketi kwa pamoja tuzungumze kwa sauti moja. Masuala ndio.
Tuje kwenye swala la sera kwanza. Sera je, inaruhusu kupinga masuala ya ushuru kama huu kuleta athari mpaka hapa Afrika? Sera tulizonazo za biashara,
Hebu rudia tena hilo swali.
sera za biashara tulizonazo kwa mfano hapa Kenya, je, zinatukinga pia sisi kuathiriwa na masuala ya vita hivi vya hawa ng'ombe wawili ambao uko juu ambao ndio ndume?
Ndio.
Sera zetu zimetutengeneza vizuri?
Sera zetu haziwezi kutukinga zaidi kwa sababu ujue pia kuna tofauti ya nguvu ambayo inatokea kutokana na nchi hizi ambazo zinazo either toa ushuru ama kuweka ushuru kati ya nchi ambazo wanazofanya biashara nazo.
Aha.
Iwapo hata tukiwa na sera nzuri za ambazo labda ile tu tunaweza weka msisitizo ni kuongeza nafuu katika bidhaa zetu.
Bidhaa zetu.
Iwapo tutaweza kuweka sera kama hizo na kuhakikisha kwamba iwapo tunafanya mikataba ya kuzungumza na nchi za kigeni, tunahakikisha kwamba tumeweza kufikiria, je, tukizungumza na hizi nchi za kigeni tunafaidi vipi zaidi kama sisi kama wana Afrika na haswa wa Kenya. Na iwapo tutatengeneza sheria kama hizo labda zinaweza tusaidia. Na pia ni muhimu tuende katika hili shirika la UN, United Nations, Jumuiya la Mataifa, ya kuweza kuzungumza na kuweza kuhimiza sheria ambazo zinazotozwa na mtu mmoja, iwapo kama ni Amerika tuseme hivi, hazitaathiri pakubwa uchumi wote wa dunia.
Ndio, ndio. Dunia ndio
Kwa sababu kuna mambo ndio yanafanyika kwa sababu Amerika inasema inataka kujikuza yenyewe, lakini wanapofanya hivi kuna watu ambao wanapoteza kazi, kuna maeneo ambayo yatakosa huduma tofauti tofauti kwa sababu ya mambo haya ambayo yanatumika wakati fahali wawili wanapopigana.
wanapigana.
Ni muhimu sana tuhakikishe kama jumuiya la mataifa ya kwamba tumeweka sheria ambazo zinasaidia nchi hizi, iwapo zinaweka kanuni zinawasaidia wao wenyewe, pia zinakumbuka kwamba kuna nchi zingine zinaweza athirika pakubwa iwapo sheria hizo hazitaweza kufikiria athari ambazo zitatokea kwa mwananchi wa kawaida.
Vyema kabisa. Ndugu Lee, labda kauli yako ya mwisho kuhusiana na vita hivi, athari za ushuru na vita vyake baina ya Marekani na Uchina, yani una ujumbe gani kwa mataifa ya bara la Afrika wakati ambapo wanaendelea kujizatiti kuimarisha biashara, miundombinu ya kuhakikisha kwamba biashara inafanyika vyema kwa usawa ambao umeutaja na kadhalika?
Nikielewa vizuri
Una dakika 2 tu tumalize. Una dakika 2 tumalize, labda kumalizia ujumbe wako.
2 minutes. You have 2 minutes.
Oh yeah. Tumejadili kuhusu ushuru sana.
Na vita vya ushuru kati ya China na duniani na China. Ni kweli ziara ya Ruto ya viongozi wa nchi hizi mbili wata au wame ongea kuhusu kila nyanza mbalimbali, sio biashara tu.
Ndio.
Makubaliano watajumuisha, watakava utamaduni na nishati safi na ya,
Miundombinu, sekta.
kila sekta.
Ndio.
And aidha inaonekana kama Rais Ruto anaenda China kwa sababu ya mgogoro wa ushuru. Hapana, ziara hii imepangwa muda mrefu iliyopita na serikali yeah.
Na serikali ya Uchina.
So, nataka kusema ziara ina designed to imarisha the already sound relationship between the two countries. Kuimarisha uhusiano nyanza mbali mbali.
Uhusiano.
So it's not driven by the
Trade wars.
trade conflict.
Wars. Aha. Hilo tunafahamu hilo. Tunafahamu vyema. Ila asante sana kwa muda wako, lakini umeizungumzia hisia za Wachina kwenye mgogoro huu ambao umeleta athari katika mataifa mengine kwa sasa, na pia ukatupatia taswira kamili ya wawekezaji kule Uchina, hali iko vipi hivi sasa na kadhalika katika kuendeleza biashara zao wakati ambapo wanakumbwa na changamoto hii ya vita hivi vya mataifa mawili. Asante sana kwa muda wako Li Peichun, ambaye ni msimamizi katika shirika lile la habari.
Asante. Asante Manzu, naomba ikirudi mara ingine niweze kuongea Kiswahili sanifu zaidi.
Ndio. Sanifu zaidi. Asante sana, tunashukuru kwa muda wako.
Nimeshukuru.
Steven Mwakesi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kodi na ushuru hapa nchini aisee, huwa pia tunafurahi sana ukija hapa kuelezea wananchi masuala ya kodi, masuala ya biashara na kadhalika.
Asante. Ndio.
Asante sana kwa muda wako pia.
Nashukuru, asante.
Mtazamaji, yanayojiri kinaendelea kwenye muda usiokuwa mrefu. Tumekamilisha mahojiano ambayo alikuwa anaangazia sana athari ya vita vya ushuru kati ya Marekani na Uchina. Athari zake ziko hapa Afrika. Kenya ikiwa mfano, tumepigwa 10% ya ongezeko la ushuru huo. Hatua hii inamaanisha nini kwa wafanyi biashara ambao na wawekezaji wenye kuuza biashara zao kutoka hapa chini ya ule mkataba wa AGOA ambao unakamilika Septemba 25 kama sijakosea, lakini Marekani tayari kupitia utawala wa Trump umeonyesha nia kutaka kuendeleza mkataba ule. Uchina kwa upande wao vile vile sasa ni katika kutafuta soko jingine zaidi ili kujiimarisha, manake biashara inayokuzwa kule ni kubwa zaidi kiasi cha kusaidia sana ulimwengu na hata ile miundombinu ya biashara kuimarika vyema zaidi kupitia uzalishaji. Lakini kuja hapa kwetu Afrika itabidi sasa pia sisi tukae chini kama walivyosema Steven anasema hapa, tuwe na sauti moja kama taifa. Ikiwa bara Europa kule wanaongea kwa sauti moja, kwa nini Afrika kila mtu aende kwa maslahi yake? Sauti moja katika kupigania maslahi ya bara zima, na alafu tunashuka mpaka kwenye mataifa yetu. Asanteni sana kwa kutazama. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa. Endelea kutazama.